Should come when you now download a plan.
Unatakiwa uje wakati una download mpango wako.
Hello?
Hello.
I'll keep teaching this until we get excited about it.
Nitaendelea kufundisha hiki ni mpaka tutaamka huku ndani.
Because I know that's the only way our life is moving forward.
Mimi najua hii ndio namna pekee itakayofanya maisha yetu yaende mbele.
A plan looks like this.
Mpango unafanana hivi.
It has an end goal,
Una mwisho wake,
and it has when that end goal will happen, when the time,
inaonyesha kwamba matokeo ya mwisho ya hilo jambo,
and it also has some steps that will be taken.
na inaonyesha ni namna hatua ngapi au gani zinatakiwa kufuatwa.
Jesus knew he's going to die on the cross,
Yesu alijua ataenda kufa msalabani,
but that was not the end goal.
lakini haikuwa ndio mwisho wa habari yake.
The end goal was resurrection
Mwisho wake ilikuwa ni kufufuka na kupaa
and ascending and carrying many of us with him.
na kutubeba wengi pamoja naye.
So when he went to the cross,
Kwa hiyo alipofika pale msalabani,
it was a step on his plan.
ilikuwa ni hatua mojawapo kwenye mpango wake.
When he was born through Mary,
Alipozaliwa wakati,
it was a step on the plan.
ilikuwa ni hatua kwenye mpango.
Are you with me?
Mko pamoja?
Come on, turn to your neighbor, tell them God loves plans.
Mgeukie jirani yako mwambie Mungu anapenda mpango.
Without our planning, we will only see this much of the glory of God, not much of it.
Bila mpango tutaona kidogo sana kuhusu mpango wa Mungu au utukufu wake.
I've been so blessed.
Nimebarikiwa sana.